Ni asubuhi njema yenye mibaraka, hata viumbe vya Mungu vinashuhudia hili. Kabla tujaenda kusikiliza kesha letu la asubuhi, na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Pale tukienda kinyume na mapenzi yako tusamehe. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu awe kiongozi. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kesha letu la asubuhi lina kichwa kinachosema Kristo aja tena duniani. Na fungu letu linatoka Yuda sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Linasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu na maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote. Mwandishi anasema, atakaposhuka kwa utukufu mwingi, atawaamuru waovu waliokufa wafufuke, ili waipokee hukumu yao. Watafufuka jeshi kubwa, watakuwa hawahesabiki kama mchanga wa bahari, wakiwa na dalili za ugonjwa na mauti. Tofauti iliyoje baina ya wale waliofufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza. Wenye haki watavikwa hali ya ujana wa kutokufa na uzuri. Waovu wataonekana kuwa na alama za ugonjwa na mauti. Kila jicho litakuwa limegeuka kuutazama utukufu wa Mwana wa Mungu. Kwa sauti moja jeshi la waovu litasema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Si upendo kwa Kristo utavuvia tamko hili. Nguvu ya ukweli italazimisha maneno yatoke kwenye midomo isiyo radhi kutamka. Kama ilivyokuwa wakati walipolala katika makaburi yao, waovu watafufuka wakiwa na uadui ule ule kwa Kristo, wakiwa na roho ile ile ya uasi. Hawatapata kipindi kingine cha rehema ili kurekebisha dosari za maisha yao yaliyopita. Hakuna faida yoyote itakayopatikana kutokana na hili. Uasi wa maisha yao yote utakuwa haujalainisha mioyo yao. Endapo kipindi cha pili cha majaribio kingetolewa kwao, kingetumika kukwepa matakwa ya Mungu na kuchochea uasi dhidi yake kama kilivyotumika kile cha kwanza. Kristo atashuka juu ya mlima wa Mizeituni, mahali ambapo baada ya ufufuo wake alipaa na ambapo malaika walirudia ahadi ya kurudi kwake. Nabii alisema, Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye, na miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki. Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake. Litakuwako huko bonde kubwa sana, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Zakaria 14 mstari wa 5, wa 4 na wa 9. Yerusalemu mpya utakaposhuka katika mng'ao wa utukufu wake, utakaposhuka kutoka mbinguni, utakuwa juu ya mahali palipotakaswa na kutayarishwa ili kuupokea, na Kristo pamoja na watu wake na malaika watauingia mji mtakatifu. Tuombe. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya kesha hili la asubuhi. Tumejifunza na tunatamani nasi tuwe pamoja nawe katika ule mji mtakatifu, katika mlima wa Mizeituni. Ni ombi letu Roho yako Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu kukujua wewe. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Muwe na siku njema, na tunapoenda kulitafakari kesha letu tutasindikizwa na wimbo.
Kama washiriki wa jamii ya wanadamu, kama wafuasi wa Kristo wa dhati, ni wajibu Ni